Misri. Alihama akaenda zake Misri. Yeye mwenyewe katika maneno yake ya utani anasema, ma hajartu ila Misra illa likathratu hubbi liqasabi sukari. Mimi bwana, kilichonifanya nihamie, nikaamua nihamie kwenda kukaa Misri, nilikuwa napenda sana miwa na kule ndio kwao. Kwa hiyo alihama, alikuwa ni mkazi wa Misri rasmi kabisa. Imam Shafi anazaliwa Gaza, hii ambayo leo hii inashambuliwa na Mayahudi, ni nchi kubwa ya Kiislamu. Yeye amezaliwa pale mwaka 150 kwenye familia ya mkulima, lakini katika ukoo wa kisharifu. Babake akafa akazikwa Gaza. Mama yake akamchukua akampeleka Maka, wakarudi zao Maka, ndo asili yao. Akakaa Maka, akapelekwa kusoma. Mwalimu wake alimtazama akaona firasa. Kuna watu wana firasa, yani akikutazama tu anaona huyu atakuwa ni mtu msaada baadaye. Asa mpelekeni shule akasome, peleke madrasa. Akapelekwa kusoma kwa sababu ile firasa. Mtume anasema ittaqu firasatul mu'min, ittaqu firasatal mu'min, ogopa firasa ya mu'mini, fa innaha yanzuru binurillah, firasa huwa inatazama kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu ukimtazama tu, kuna mtu akikutazama hivi anaweza akakwambia mambo kadhani labda ni mganga mkubwa. Firasa kishajua. Na ndio alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akapelekwa kwa kusoma, akawa anasoma. Cha ajabu ni kwamba akiwa na miaka 7, wengine wanasema 9, alikuwa amehifadhi Qur'ani yote. Miaka 9 Qur'ani yote. Huku mtoto miaka 9 amehifadhi matusi yote. Anaweza kutukana mzee mpaka ukakimbia. Yeye kaweka Qur'an.